Karibu Bwana Mtunga, Bishop wetu, wengine ma MPs, tafadhali Bwana Gadhiro, Mwafrika, Wanjiru. Jamani, jamani, tuchukue nafasi tufunge laini hapa ndio tu. Oka Parachina, come Parachina. All of them, I'm asking all of them to come over. Yes, in the meantime, Tongoyo, karibu, wengine njooni.
Kabla hajaanza kunihesabia wakati wangu, nataka kuwa naongea akiwa anapanga hawa. Watu wa Endarasha, hamjamboni. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Gavana wa Nyeri, viongozi mashuhuri walioko hapa na wenzangu. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, watu wa Nyeri mimi ni kama ndugu zangu. Mimi nilisomea Nyeri High School, na nilipokuwa Nyeri High School wakati mwingine tulikuwa tunapita vishoroshoro tunakuja kucheza na Endarasha Boys. Wakati wengine wanatulaza, wakati mwingine tunawaweza, na huo uhusiano ulikuwa mzuri sana nilipokuwa miaka 20, miaka 19 and 20 years. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mambo ni mengi tunaweza kuongea tukipata nafasi, lakini nataka kusema kwamba pia mimi nilipewa nafasi ya kusimamia kilimo na ustawi wa mifugo Kenya kama chairman wa Agriculture and Livestock Committee of the National Assembly. Nataka kuelezea jambo moja tu. Kwanza kabisa, huyu mungwana alipewa nafasi ya kusimamia majani chai, ya kusimamia kahawa na kusimamia maziwa. Nataka kuelezea hata kama mnasikia mambo mengi, ananyorosha hiyo kazi vizuri. Kwa hivyo anafanya kazi vizuri. Mimi naweza kuelezea kwa sababu yeye akisema anafanya, pengine hamwezi kuamini, lakini mimi nawaambia nikiwa mwenyekiti najua vile anaendeleza hiyo kazi. Karibu mbili ya kofi inapita sasa, mbili ya majani chai ilipita, na tunajua tunashughulikia pia upande wa maziwa tukiingiza katika livestock bill ambayo inakuja kusimamia livestock yote. Kazi inaendelea vizuri. La pili, watu wanaongea sana Kenya hii na wameruhusiwa kabisa. Tuko na ruhusa ya tuko na uhuru wa katiba wa kuongea, lakini tunayoyasema wakati mwingine tujiulize tunasema nini. Ukiitwa mheshimiwa unaheshimika kunayo unayoyatamka kweli? Mambo mengine ni ya kupotosha. Sisi tukiwa watu wa eneo la Mlima Kenya tunajua vizuri ni nani kiongozi wa Mlima Kenya. Hayo tunajua. Na nyinyi mlijitokeza kwa wingi mkamfuata huyo kiongozi mkapiga kura. La sivyo, si mlifanya hivyo? Sasa sisi tunajua ni nani. Wengine wanatokezea huku kujaribu kufanya mambo yao ambayo haieleweki. Wengine hata karibu washindwa hata kuingia bunge. Ndio wanatokea huku, oh, mimi nimekaa sana bunge. Sasa kukaa sana bunge hiyo kweli ndio inaweza kukupatia wewe kuwa kiongozi wa eneo? Kama mtu anataka kuwa kiongozi wa eneo hili, aende kwa wapiga kura, aombe kura, aonyeshe umaarufu wake. Ndivyo sasa sisi tumheshimu. La pili na pengine la mwisho, yaliyotamkwa pale Mheshimiwa Rais ni maoni ya watu binafsi. Wachana na hao wapige kelele, wape nafasi tu. Wewe ni kiongozi timamu na tunakuelewa, wape nafasi wapige kelele. Hata kuna mengine yatokea hapa, huu sijui ofisi ya rais inawekwa pesa ngapi, sijui nimefanya namna gani. Hiyo ndio ofisi imetengenezwa Kenya hii. Ofisi yake inatakikana iwe nzuri kwa sababu amepewa jukumu kubwa. Jukumu lake ni kukaribisha wanaotoka nje, wafadhili, viongozi wa serikali zingine na watu wengine mashuhuri. Sasa kama ofisi ni duni, jameni, tutakuwa tukisema hii ni Kenya gani? Ndugu yangu, wacha nimalizie hapo, ningesema mengi lakini Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Actually, managing members of parliament and your colleagues is a big honor. But from now, Parashina from Kajiado South.
Asante sana Mheshimiwa Shieni wa Kieni, Deputy President of Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, His Excellency Governor wa Nyeri, wajumbe wa eneo hii kiongozi wa mama yetu Women Rep Mukami, Presiding Bishop Father Nderito na wengine wote na washirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Morega.
Turiega.
Asante sana. Mimi nataka kusema nimetoka Kajiado South, sehemu inaitwa Loitoktok, wanajua Amboseli ama mlima wa Kilimanjaro, na kwa hivyo nimeleta salamu zangu na za watu wetu wa Kajiado kwa ujumla, kwa watu wa Kieni na watu wa Nyeri, mumesalimiwa wote. Ya pili, Your Excellency, tumekuja na sisi tunataka kuambia kanisa kwamba tumekuja.